Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha amartukum biamrin, wakati wowote ninapokuamrisheni jambo, ninapokupeni agizo, fa'tu minhu mastata'tum, litekelezeni agizo hilo kwa kadiri ya uwezo wenu. Wama nahaitukum anhu, lakini yote niliyokukatazeni, fajtanibuhu, achaneni nayo. Hayo ni maneno ya Mtume. Kwa hiyo kwenye yaliyokatazwa hakuna ukiweza, lakini kwenye yaliyoamrishwa unaliendea lile agizo kwa kiasi cha uwezo wako. Halimkiniki kwako hukalifishwi, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Fattaqullaha mastata'tum, basi mcheni Allah kadiri ya uwezo wenu. Wasma'u wa ati'u, na kuweni wasikivu kwenye maagizo mnayopewa. Kusikia agizo ni kule baada ya kulisikia na kulifahamu kuwa tayari kulitekeleza, na ukitekeleza agizo manake ndo umetii. Lakini Allah kayaambatisha maneno yote mawili, wasma'u wa ati'u, sikilizeni vizuri maagizo kutoka kwa viongozi wenu na muyatie kwenye utekelezaji, muyatie. Wasma'u, sikilizeni, ma tu'adhuna bihi, yale mnayoaidhiwa, yasikilizeni vizuri mawaidha. Wa ati'u fima tu'maruna bihi, na kuweni watiifu kwenye yale mnayoamrishwa kupitia hayo mawaidha. Sio unasoma aya unaisoma tu, ina mambo ambayo unapaswa uwajibike nayo. Utakuta amri humo, katazo, utakuta targhib, tarhib, kuna mambo yanahamasishwa, kuna mambo yanaonywa usikaribie. Kwa hiyo unatakiwa katika kusoma basi uipe haki yake kile unachokisoma kwa kukifanyia kazi. Wasma'u ma tu'adhuna bihi, sikilizeni enyi waumini yale mawaidha mnayoaidhiwa. Wa ati'u fima tu'maruna bihi, na muwe watiifu kwenye yale ambayo mnaamrishwa. Watunhauna anhu, na kwenye mnayokatazwa. Mnayoamrishwa muwe watiifu kwa kuyatekeleza, na mnayokatazwa muwe watiifu kwa kuacha mliokatazwa. Na la tatu, wa anfiqu, tumieni katika mali au neema alizokupeni Allah, khairan li anfusikum, kufanya hivyo ni kheri kwa ajili ya nafsi zenu. Anfiqu khaira, tumieni kwenye njia za kheri, tumieni vizuri neema mlizopewa, li anfusikum, kwa ajili ya nafsi zenu. Leo unatumia, kesho unakwenda kucheka utakapokwenda kulipwa ulivyotumia. Lakini ukijifanya bakhili, hutaki kutumia kwenye njia za kheri, unakokwenda kuna mazingira utahitaji mambo mengi muhimu, lakini uambiwe hayawezekani, hayapo kwa sababu hukuyaandaa na uwezo wa kufanya maandalizi ulikuwa nao. Wa anfiqu fi sabilillahi min amwalikum, tumieni katika kuipigania, kuiendeleza, kuilinda dini ya Allah kutokana na mali zenu. Panapohitajika mali, hizo mali zenu ndo mtumie. Pamoja na kwamba Allah kajiita ghaniyun, tajiri, lakini hateremshi mali kutoka mbinguni. Mali kaziweka ardhini hapa. Wewe unasema hili shamba langu, hii mifugo yangu, kiwanda changu, chako, lakini ni mali Allah ndo anakuzalishia hapo. Hiyo ni sababu Allah kakuwekea. Kwa hiyo wewe na unachokimiliki nyote ni mali ya Allah. Kwa hiyo panapohitajika mali, toa katika hiyo ambayo iko ndani ya uwezo wako, ndani ya mamlaka yako. Panapohitajika ushiriki wako binafsi, hiyo ndo nafsi hiyo, wewe mwenyewe uwajibike. Wa anfiqu fi sabilillahi, tumieni mali alizokupeni Allah kwenye njia za Allah. Min amwalikum, katika mali zenu mlizonazo. Yakun khairan li anfusikum, mkifanya hivyo inakuwa ni kheri kwa ajili ya nafsi zenu. Yani mtakuwa mmefanya kitu chenye manufaa. Kuna siku utafurahi kile ulichokifanya hapa Unguja, uko unakokwenda wakati Unguja haipo, kitakusaidia.
itakuwa ni kheri kwa ajili ya nafsi yako. Waman yuqa shuha nafsihi, na mtu yoyote aliyeepushwa na ubakhili wa nafsi yake, faulaika humul muflihun, hao ndio waliofanikiwa. Allahumma ja'alna minhum. Yani maana yake waman salima min albukhli, mtu yoyote aliyesalimika na ubakhili, tabia ya ubakhili hana, watami, na aliyesalimika na tabia ya tamaa, kwamba kila anachokipata hakijamtosha, pia ni magonjwa hayo. Alladhi, ubakhili na tamaa ambayo tad'u ilaihi nafsu, nafsi ya mtu siku zote huwa inamlingania awe hivyo. Hichi bado wewe mwenyewe hakija kutosha, alafu unatoa vipi? Hujue kuna magari kule anataka service, kuna hichi kuna hichi. Kwa hiyo mtu anazo, lakini anahisi kwa kweli matumizi ni makubwa kuliko ninachokipata. Sasa kwenye kheri hatoi siku zote, hajafikia kiwango, na huwezi kufikia kwa sababu ukinunua gari moja, gari zinahitaji gharama, nazo zinatumia. Ukasema ununue na mifugo, kuna mambo ya gharama nayo vile vile, na income yako utaona haitoshi. Kadiri unavyoongeza assets na expenses zinahitajika zaidi. Kwa hiyo kama utaendekeza nafsi, siku zote utajikuta we si wa kutoa. Siwezi kutoa kwa sababu kuna mafundi kule wanataka pesa zao, huku magari yanahitaji kwenda kufanyiwa matengenezo, huku kuna wakulima nimewapa kazi sijawalipa, huku na hivi, huku na hivi. Kwa hiyo kichwa kinakuwa kinanukuu yale ambayo we unaona humu lazima nitoe. Sasa na huku tena nikatoatoa, cha kupeleka kule kitakuwa kimekosekana. Kwa hiyo hutoi kwenye kheri kwa sababu ushapanga bajeti yako imenyoka. Ubakhili na tamaa ndivyo vinamzuia mtu asitumie alichonacho kwenye njia za kheri, na nafsi ya mtu huwa inamwambia hivyo. Lakini aliyeepushwa na ubakhili na tamaa, faulaika humul muflihun, bimaana faqad faza bikulli matlubin. Mtu yote ambaye Allah amemuondoshea tabia ya ubakhili na tamaa, ya kwamba anataka apate zaidi tu, alichonacho hakijatosha, huyo anakuwa kafuzu kwenye mazuri yote yanayotakiwa. Man yuqa shuha nafsihi, atakayeepushwa na ubakhili wa nafsi yake, faulaika humul muflihun, hao ndio waliofanikiwa. Maana yake waman salima min albukhli wattam'i, mwenye kusalimika na tabia ya ubakhili na tamaa, alladhi tad'u ilayhi nafsu, ubakhili na tamaa ni tabia ambayo nafsi ya mtu huwa inamlingania huko, awe bakhili na kila siku awe anasema sijatosheka, hakijanitosha. Anayeepushwa na tabia hizo, faqad faza bikulli matlubin, kwa hakika amefuzu kwenye yale mazuri yanayotakiwa. Mtu kama huyo anakuwa yuko vizuri. In tuqridu llaha qardan hasana, ikiwa mtamkopesha Allah mkopesho mzuri, yudhaifuhu lakum, akilipa Allah huwa anaongeza, anarudufisha. Umekopesha 10, kasema kukulipa yake anaanza na 100, 10 kwa 100. Umekopesha moja, kukulipa yake anaanza na 10, na hiyo ndo kama umekopesha vibaya vibaya. Aliyefanya vizuri kwenye amali zake, kima cha chini cha malipo ya mema yaliyofanywa ni 10, 1 kwa 10, lakini mwingine anafika mpaka 700 na mwingine anazidi zaidi ya 700. Ndo kuongeza kwa Allah kwenye malipo. Yani maana yake in tuqridu llaha qardan hasanan yudhaifuhu lakum, ikiwa mtamkopesha Allah mkopesho mzuri, kwenye kulipa Allah anakuzidishieni malipo yake. Idha tasaddaqtum fi sabilillahi, mnapotoa sadaka kwenye mali zenu kwa ajili ya dini ya Allah, an tibi nafsin, na vile mkitoa Mnatoa na roho zenu ziko radhi. Hutoi kwa sababu umehamasishwa, kwa sababu nisipotoa wataniona mimi hapa mkorofi, haya basi natoa. Msikiti huu nao kwa kuchangisha, mara mtu anakimbia msikitini. Lakini antibi nafsin ndo qardan hasana, unatoa unachokitoa, nia yako kwa Mola wako iwe njema na roho yako iwe safi. Usitoe huku umekunja uso, huku unasikitika, huku unanung'unika. Toa vizuri.